Mgombea ubunge jimbo la Hai kupitia chama cha Ukombozi wa Umma, na hapa anazungumzia Chauma, James Mbowe ameahidi vijana wa jimbo la Hai kwenda kufanya kazi katika mlima Kilimanjaro kwa 100%. Amesema kinachotakiwa kufanya mlima Kilimanjaro si shahada wala elimu kubwa, bali kupanda mlima sambamba na kufahamu lugha ya Kiingereza. Kutokana na hilo, amesema akichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo hilo atahakikisha vijana 50 katika kata zote za Hai wanafundishwa lugha ya Kiingereza wakafanye kazi kwenye mlima huo. Ameyasema hayo mbele ya mgombea mwenza wa urais wa Chauma Devota Minja leo Jumatatu Septemba 22, 2025 alipokuwa kata ya Masama Mashariki katika soko la Mula jimbo la Hai. Tumepewa mlima Kilimanjaro, lazima kazi tuzifanye, tunufaike nao mlima huu tuliopewa na Mungu, amesema James. Akieleza zaidi, James ameahidi kufuata nyayo za baba yake akitumia msemo wa mtoto wa nyoka ni nyoka, hivyo atafanya maendeleo kama Freeman Mbowe. Kwa upande wake, Devota Minja amesema watu wa Hai wampe James Mbowe afuate nyayo za baba yake na kuendeleza jimbo hilo, huku akisema aliyoyafanya Mbowe anastahili kujengewa sanamu. Tuwasikilize hapa. Nini maoni yako?
Asanteni makamanda, asante sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi watu wa Kilimanjaro, kama ambavyo Kilimanjaro ilisifika kwa elimu, kila mtu aliyekuwa maeneo mbalimbali ya nchi hii alitamani mtoto wake aje asome Kilimanjaro. Leo Kilimanjaro, mheshimiwa, si tu kwamba tumerudi nyuma kwenye swala la elimu, lakini tumerudi nyuma karibia kwenye kila sekta, tumerudi nyuma. Zamani mheshimiwa, wakati mimi nakuwa mdogo, mimi nilikuwa naona vijana wanakwenda kwenye mashamba ya kahawa na mashamba ya maua kwenda kujishughulisha, wanarudi jioni. Wakirudi jioni wamechoka, anaenda kwenye kilabu cha mbege, anakunywa chubuku moja, anaenda kulala, kesho yuko kazini. Leo hizo ajira zote Mheshimiwa Makamu wa Rais hazipo. Vijana wetu wako mtaani wamepoteza matumaini. Lakini hao vijana waliopoteza matumaini, Mungu ametupa mlima Kilimanjaro huko hapa mheshimiwa. Mlima unaingizia watu fedha chungu nzima, lakini watu wa Hai hawanufaiki na mlima kuwa hapa. Sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi nimesema kote nilikopita, nimewaambia vijana wa Hai kupanda mlima haihitaji degree wala diploma, inahitaji utayari tu na kujua kuzungumza lugha ya Kiingereza. Sasa kote nilikopita, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimewaambia vijana wakinipa ridhaa nikawa mbunge wa jimbo hili la Hai, nitaenda kuhakikisha kila kata za jimbo la Hai, kata 17, tunasaidia vijana 50 wajengewe uwezo wa kuzungumza lugha ya Kiingereza. Kuzungumza Kiingereza ni miezi mitatu tu, anaongea Kiingereza, na watafutia kazi za kupanda mlima, watoke huku mtaani waende wapande mlima Kilimanjaro watengeneze kipato. Mheshimiwa, mgeni mmoja anapopanda mlima Kilimanjaro anahitaji wasaidizi watatu. Anahitaji pota, anahitaji mpishi na anahitaji mwongoza wageni. Tukiwasaidia tukawajengea vijana wetu wa Hai, tukawafungamanisha na uchumi wa mlima Kilimanjaro, tutakuwa tumetibu hata hili swala tunalolalamikia vijana kwamba wanalewa kupita kiasi. Kazi ya kupanda mlima, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kazi ambayo mtu anakwenda kwa siku 7. Mtu akipanda siku 7 akishuka, ana dola mfukoni, ana euro mfukoni, ana matumaini ya kuiona kesho iliyo bora. Tukiwajengea vijana wetu wakatengeneza fedha, wanaweza kurudi huku nyumbani, akanunua simenti, akanunua mchanga, akanunua nondo, akajenga nyumba, akaoa mke, akatunza mke, akapata watoto, akasomesha na watoto, akasaidia na ndugu zake. Nimewaambia Hai, ni lazima tutumie akili alizotupa Mungu. Mungu kutupa mlima, alijua wazungu watakuja hapa watuletee dola. Lakini leo Mheshimiwa Makamu wa Rais, vijana wa Hai hawanufaiki na mlima kuwa pale.